Ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Of course, hey, another beautiful day, another time, another blessing day. I hope utakuwa uko poa, au sio bana, na una enjoy kile ambacho kinafanyika. Mimi naitwa Kelvin Kamsache, the last king right here. Niko hapa kwenye site ya Middlesimba kuhakikisha kwamba hakuna chochote kinachoharibika, right? Na kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha kwamba any information all over the world and East Africa kiujumla unazipata popote pale ulipo, na utakuwa wa kwanza kufanya hivyo ama kupata hizo taarifa endapo utakuwa umesubscribe YouTube channel yetu popote pale ulipo. Na kama bado hujafanya hivyo, right, hujachelewa mzee. Unachotaka kufanya ni kuhakikisha kwamba unabonyeza subscribe button nyekundu punde unapomaliza kuitazama hii video, alafu utacheka comment yako, like and share kwa wingi. Pia itakuwa ni jambo la muhimu kinoma noma. As I told you before, mimi naitwa Kelvin Kamsache, the last king right here. Let's do it. Miongoni mwa wazazi ama wakina mama ambao wamekuwa wakizungumziwa sana kuhusiana na taarifa tofauti tofauti, by the way, kuhusiana na taarifa za watoto wao ambao ni mastaa ama walikuwa mastaa katika industry tofauti tofauti like Bongo Movie, Bongo Flava and all stuff, ni pamoja na mama yake Steven Kanumba. Sasa huyu bi mkubwa bana, utakuwa unakumbuka amekuwa akiingia kwenye headline tofauti tofauti na mara kadhaa kuhusiana na kauli zake ambazo amekuwa akizitoa mara baada ya kifo cha mtoto wake Steven Charles Kanumba. Sasa nataka nikusanue na moja kati ya kitu ambacho kimekuwa gumzo na kimekuwa kikizungumziwa kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii kufuatia kauli yake ambayo ameitoa katika siku za hivi karibuni. Right, tutakuwa tunamfahamu Bi Flora ambaye jina lake kamili anafahamika kwa jina la Flora Mtegoa, ambaye ni mama mzazi wa marehemu Steven Kanumba. Sasa hivi karibuni ameweza kuizua gumzo kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kusema kwamba yeye hakuwahi kuolewa kabisa na baba mtoto wake kwa maana ya mzee Charles Kanumba, na badala yake yeye alikuwa ni MCHEPUKO tu. Yani alikuwa ni MCHEPUKO kwa sababu tayari mzee Charles Kanumba alikuwa ana mke pamoja na watoto. Sasa washikaji wanasema kwamba MCHEPUKO ina maana kwamba alikuwa anapiga mechi za UEFA au wewe hatujui, tuachane na hiyo mchongo. Ila issue ni kwamba ameingia kwenye headline mara baada ya kuannounce huo mchongo na kusema kwamba ni official kwamba yeye hakuwa mke halali wa mzee Charles Kanumba, na iko ni kitu ambacho kinafanya hata asimfikirie katika namna ambavyo anaweza kugawana naye mali ambazo zimeachwa na mtoto wake Steven Charles Kanumba. Of course hii imekuja siku za hivi karibuni mara baada ya mzee Charles Kanumba kuweza kujitokeza na kusema kwamba yeye, mimi ni baba mzazi wa Steven Kanumba, so nina haki zote ambazo natakiwa kuzipata kuhusiana na mali ambazo ameziacha mtoto wangu. Kutokea announcement ambayo imetolewa na mama Steven Kanumba inaonyesha kwamba mzee alikuwa anapiga tu mechi za ugenini, so hatambuliki kama baba halali ama mzazi halali wa Steven Kanumba, so hatakuwa na nguvu yoyote ya kuweza kupata mpunga ambao umeachwa na Steven Kanumba. Of course juzi juzi tu hapa alipokea mgao fulani hivi kutoka Step Entertainment ambao walikuwa ni wasimamizi wa kazi ambao zimeachwa na marehemu Steven Kanumba, lakini pia kuna endorsement tofauti tofauti ambazo alikuwa akifanya nazo kazi. Amekuwa akipokea huo mpunga mama Steven Kanumba na akimkataa kabisa baba Charles Kanumba kwamba ya hawezi kupata chochote kwa sababu hatambuliki, na of course yeye alikuwa kama kamchepuko. Of course nikinukuu kile ambacho alikizungumza mama Steven Kanumba kwenye moja ya interview ambazo amefanya wiki hii, aliweza kuzungumza akisema kwamba mimi nilikuwa MCHEPUKO, sikuwa mke wake. So hata wifi zangu sikuwahi kuwajuaga kabisa. Alikuwa na mke wake na watoto wake, kwa hiyo alivyonipa ujauzito akaniacha. Labda alimwogopa mkewe, lakini na mimi kwa sababu nilikuwa nimetoka kuachana na mume wangu, wa ndoa, nikasema ndo wanaume wale wale, na ukifika Shinyanga nafahamika kama Mama Kajumulo, mwisho wa kunukuu. Sasa hayo alikuwa ni maneno ambayo aliyazungumza mama Steven Kanumba kwenye moja ya interview ambazo alizifanya siku za hivi karibuni. Lakini in case kama ulikofahamu, mama huyu ameweza kuingia kwenye headline tofauti tofauti kuhusiana na kauli zake ambazo amekuwa akizitoa kuhusiana na namna ambavyo aliweza kupokea hukumu ya Elizabeth Michael Lulu ambaye alihusika katika kifo cha mwanaye. Utakuwa unakumbuka aliweza kuzua gumzo kinoma noma.
Of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you.
Konki fire, Konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire, Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire, Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari, Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.